Serikali mkoani Rukwa imeanza utekelezaji mradi wa ujenzi wa shule maalum kwa ajili ya watu wazima wasiojua kusoma na kuandika, na ni baada ya idadi ya watu wazima wasiojua kusoma na kuandika kuongezeka mkoani humo na kufikia watu wazima 36,831. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, Sahili Geraruma, ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule maalum ya watu wazima huko Sumbawanga mkoani Rukwa. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Nakabidhi Mwenge wa Uhuru.
Mwenge wa Uhuru umeendelea na mbio zake mkoani Rukwa. Sasa ni katika manispaa ya Sumbawanga ambapo umefika katika eneo la taasisi ya elimu ya watu wazima.
Mradi huu utakapokamilika utatoa fursa ya elimu kwa watoto wa kike 140 waliopata changamoto ya kushindwa kuendelea na masomo katika mfumo rasmi, watu wenye mahitaji ya kielimu kuanzia wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu na watu wote wenye uhitaji wa kujiendeleza kielimu kuanzia sekondari hadi elimu ya juu.
Akiweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya shule maalumu ya elimu ya watu wazima, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, Sahili Geraruma, amepongeza mpango huu.
Mradi ni mzuri, pongezi kwa wale mkoa kwa usimamizi wa mradi.
Mkoa wa Rukwa katika sensa ya watu wasiojua kusoma na kuandika iliyofanyika mwaka 2019 mkoani humo, watu wazima 36,811 hawajui kusoma na kuandika mkoani humo.
Mimi napongeza sana mpango wa serikali kwa ajili ya elimu ya watu wazima, hasa mpango huu ambao leo hii jiwe la msingi linawekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa.
Naona serikali imefanya mambo mazuri sana na tunawapongeza sana kwa sababu huu mradi utasaidia. Wapo wengi watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka shule za private, walipata ujauzito.
Sababu kumekuwa na jengo hili rasmi sasa, hapana shaka kwamba serikali imelenga kabisa kuondoa hili tatizo la wasiojua kusoma na kuandika na
elimu. Lakini wito wangu mimi kwa wananchi wenzangu wa mkoa huu wa Rukwa, tutoe kipaumbele kwa watoto wetu ambao wamekatisha masomo ili waweze kuja kupata elimu kwa ajili ya kujikomboa katika maisha yao na maendeleo yao ya mkoa huu wa Rukwa.
Hili jengo nimefurahia sana, naomba lisiwe na mikwala na matatizo yote, kama yapo ielekezwe kwa warekebishe.
Katika shule zile vile vituo mapokeo sio mazuri, kwa sababu unakuta watoto wanasoma na mzazi anaona kama ni fedheha, aidha ameshakuwa mzazi amfedhea mwanae anasoma pale na yeye kwenda kule. Kwa hiyo kituo hicho ambacho tayari kitakuwa kinawatenga na watoto, maana yake tayari kitawezesha wale waweze kuwa huru kwenda kupata elimu na iwasaidie kuweza kujua zile stadi za umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu.
Hosea Cheo, TBC, Rukwa.